Jamvi la habari.
Rabik, Rabik. Jange wewe.
Bwana, Jamvi la Habari limeandika Gogo CWT wahaha kujinasua.
Na mtu wahaha. Yani wana muhaho.
Manake najua ungekuwa wewe Ndimu au Kingmeni wamesema wameshikwa na muhaho.
Hali tete.
Bwana, kuna nukuu hapo, hebu naziomba bwana.
CWT.
Haya, ngoja nikupe nukuu ya kwanza.
Naam.
Ni wale waliodharau uteuzi wa rais alipowapangia wakamsaidia katika ukuu wa wilaya. Baada ya ruhusa kuazimwa kwa aliyekuwa katibu mkuu Maganga kugonga mwamba na kutakiwa kuripoti kituo chake cha kazi ualimu shule ya msingi Tandika, wasambaza posho katika vyombo vya habari wakidai watapambana hadi kieleweke. Walimu washangaa kinachomfanya Maganga awe huke ni nini kama sio ujambazi wa kutafuna michango yao. Sasa iko nukuu hapa, katika mipango yao wanasema watasambaza habari kuwa wanachukiwa kwa sababu wanapinga ufisadi, ndio maana wanachonganishwa na rais wa nchi. Sasa hebu jiulize ndugu mwandishi, wanachonganishwaje na rais kwa wao kukataa uteuzi, na ni kitu gani hasa kinachowafanya wang'ang'anie, na kwamba wao ndio wa kwanza na wa mwisho chama cha walimu Tanzania? Lazima wajue kuwa CWT ipo kabla yao na itakuwepo baada yao, anasema Mwalimu Shabani Suleiman, mwanachama wa CWT Ilala.
Vita ni kali.
Sana. Hii vita ni kubwa na wapiganaji silaha yao ni kinywa,
Sio mchezo.
Ndio.
na sisi
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
tusipokuwa makini tunaweza tukatumika kama nyasi uwanja wa vita.
Kivumbi leo imeenda.